Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ama baada ya kumshukuru Allah muumba mbingu na ardhi na kumtakia ziada za rehma, na si mwingine ni kipenzi chetu, kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu msikilizaji ama mtazamaji wa klipu hii, leo nimekuletea dawa nzuri sana. Dawa hii ni dawa ya ufahamu kwa watoto na watu wazima pia. Naam, kama wewe unasahau sahau sana, huwezi kukariri jambo likakaa kichwani, ama kwa mwanao, basi tumia dawa hii. Cha kufanya, nenda katafute karatasi nyeupe ya pepa na zafarani nyekundu, kisha andika majina haya yafuatayo kwa idadi hii. Naam, andika jina la kwanza ya Allah ama Allah, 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 andika mara 73. Naam, kisha andika jina Fatahu mara 73. Kisha andika jina la Allah Hafidhu, Hafidhu, Hafidhu mara 73. Naam, ukishakamilisha idadi hiyo, basi nenda katafute asali nzuri ya nyuki wakubwa. Ukishapata asali, tafuta maji ya mvua, weka mchanganyiko wa karatasi yako hiyo katika chombo ambacho kitakuwa kina maji hayo safi, basi karatasi hiyo itayeyuka. Baada ya kuyeyuka karatasi hiyo, changanya asali katika maji hayo ambayo imeyeyuka ile karatasi. Naam, ukishamaliza hapo utafanyia kisomo cha idadi hii ifuatayo. Soma Suratul Fatiha moja kuyasomea hayo maji. Naam, na kisha somea Alam Nashrah. Alam Nashraha mara 73, hayo maji huku unapuliza. Unasoma kila unapofika 10 unapuliza, ama unapofika 10 na fulani unapuliza, lakini unasoma unapuliza, unasoma unapuliza maji hayo, unasoma unapuliza maji hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, dawa hii itaweza kukufungua wewe unayesahau, ama mtoto ambaye hawezi kukariri kitu, hawezi kuhifadhi jambo, basi tumia dawa hiyo. Lakini matumizi yake, dawa hii inatumika ndani ya siku 3. Dawa hii inaanzia siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Matumizi ya dawa hii, dawa hii mtoto anakoga na kunywa ndani ya siku 3.